Mengine ni maneno tu ndugu yangu katika Tanzania.
Baba Levo ujue.
Baba Levo siku zote ni mtu ambaye mwongeaji sana, kwa hiyo si kila kitu ambacho naongea cha kukiwekea manani. Maneno mengi lakini ukweli ni mchache.
Aje.
Ile bwana ni chimbuko moja la na Baba Levo. Wale watu wawili ambao hawana utofauti hata kidogo. Yaani kwa hata kwa kasi mmoja hata tantalia zao zinafanana.
Hawatofautiani. Wanaposi ugali au sio?
Yeah, ndo maisha yao, bila kuongea wale hapati kula mzee. Kwa hiyo hapa duniani kila mtu Mungu kamuumba kwa karama yake, na kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Mwingine akiongea maneno mawili anapata ugali.
Hey, what's up everybody? My name Mo Flavor, au sio bwana? Leo tupo katika Kibampani na mwanetu Cubase Fire, au sio bwana? Msanii wa Singeli ambaye anakuja kwa kasi sasa hivi na tumpe jicho la tatu, anaweza kufanya makubwa na makubwa zaidi, au vipi bwana? Karibu. Ewa, mambo vipi?
Da, poa ndugu yangu, nakuaje?
Kama kaa.
Kama kawaida yani.
Naona macheni nini mwanangu?
Yaani unyama kama unavyoona gani ile mtu hatari, si unajua? Yeah.
Ah, bwana, hebu nataka tuanze vipi ujue?
Niambie.
Cubase Fire. Bwana, Cubase ni programu mzee hiyo. Ya masuala ya nini? Hebu niweke wazi kwa nielekeze vizuri.
Yaani mpaka hapo unajua, kwa sababu wewe mwenyewe ni director na unajua ni Cubase Fire ina maana gani na unajua mimi nafanya kazi gani. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umeshaelewa. Ile kwa wasiofahamu, ile ni programu ambayo inatumika kuchuja sauti, alafu mimi ni msanii naimba.
Kwa wasiofahamu sasa.
Kwa hiyo unyama, yani mimi ndo sauti mwenyewe yani. Mambo yanakuwa bam bam.
Au sio?
Yeah.
Ah, bwana mwanangu unawaka nini, naona majuisi na mambo kama hayo mwanangu. Vipi mwanangu, meneja, kuna meneja atia mchongo nini?
Yaani kiukweli namshukuru sana Mungu kwa sababu nilipotoka mpaka nilipofikia niliaswa sana, lakini naona sasa hivi mambo yangu yanaenda sawa kutokana na namshukuru Mungu, napambana maombi leo hii mpaka naona mashabiki nao wa Tanzania wote wananisupport mpaka nimefikia hatua hii. Tangia nimeachia Monica mpaka hapa nilipofikia, Monica inaenda kwa kasi sana, imepokelewa vizuri kiasi kwamba anapata show, maisha yanaendelea na unaona anapendeza na nawili. Yaani namshukuru Mungu kiukweli, na ndio maana unaniona hapa nimenawili.
Hivi nani anakuinspire mwanangu kufanya muziki?
Kiukweli mimi binafsi naweza nikasema ni kipaji ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tangia ngali mdogo nasoma darasa, niko darasa ngapi nakumbuka, nipo kama darasa la 5 hivi. Nilikuwa shuleni ni mtu hatari sana kwenye kuandika ngonjera na mambo mengine yote, kwa sababu tokea labda hata darasa la 7 leo namaliza, oh, jamani kama kuna wanaopenda kuimba ngonjera nini kwa kaka zao na dada zao, basi mimi lazima nifuatwe pale. Nasimama pale nashika mic na perform na tunzwa pesa. Ndipo kuja kugundua kwamba mimi nafanya nini na kipaji, na kwa kweli namshukuru Mungu nimekiendeleza mpaka leo nimefikia hapa. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Okay, baada ya kupiga nyimbo na Odong imekupa platform fulani, yani kuna baadhi ya vitu fulani vilikuwa hauko navyo, sasa uko navyo. Sasa hivi Odong ana play part ipi au anakusupport vipi akiwa kama blaza yako, na tunaona sasa hivi naye anachapa project zake. Yeah.
Odong ni brother yangu na mheshimu na amenisupport kwa kiasi kikubwa sana. Niweze kusema hivyo kwa sababu ile ngoma ya Monica nimefanya naye na ile ngoma ya Monica imefanya vizuri sana, na yeye amejazia kwa sababu ni mtu ambaye kwanza ameshanizidi kimziki hata kiumri pia, ni brother yangu, amenisupport pakubwa mpaka ngoma ilipofikia kwa sasa. Na ile ngoma tangia nimeiachia mpaka leo ndio inanifanya mimi naishi, kwa sababu inaniletea show nyingi, imekutanisha na wadau wengi na inanipatia pesa sana. Na mpaka leo nione muziki wangu umekuwa mwepesi kupitia ile ngoma ambayo nimefanya na Odong. Yeah.
Okay. Unaona kwenye game sasa hivi watoto wengi sasa hivi wamekuja wakina D-Voice au sio bwana? Umeona bwana kuna Meja Kunta hao wametawala sana game, yani game ndio kama la kwao yani. Unawaambia nini wewe?
Katika mziki siku zote kila mtu aliingia kipaji, na isitoshe kila mtu ana uandishi wake, na kila mwanamuziki ana shabiki yake, na kila mwanamuziki ana burudani yake pia. Mimi nina shabiki zangu, na washabiki ambao wananipenda mimi na kunisikiliza mimi hawawezi wakamfollow labda D-Voice au Meja Kunta, kwa sababu umeona kile kitu ambacho amekipenda kwangu mimi D-Voice atakuwa hana, kile kitu amekipenda kwa D-Voice labda mimi nitakuwa sina, ndio hivyo. Kwa hiyo mashabiki huwa tunagawana, na ukali wako, ubunifu ndio unaofanya wewe uendelee kupata mashabiki wengi katika Tanzania ya muziki.
Au sio?
Yeah.
Okay, changamoto zipi ambazo mpaka sasa hivi nadhani da kama zikikava hivi Cubase sasa shish huyu hapa mara USA vitu kama hivyo. Changamoto zipi ambazo zikisolviwa tutakuwa unyama?
Changamoto zilizobakia kwa sasa mimi nadhani kwa sababu kwa sasa hivi sina management ambayo imekamilika, kusema labda ni mtu ambaye napata support, kuna mabraza tu ambao wapo wananisimamia mpaka nimefikia hatua hii hapa. Kwa Kwa hiyo ombi langu kubwa, labda kama anatokea mtu anaamua kuwekeza kwangu mimi, nina imani lazima tufike mbali, kwa sababu uwezo ninao kufanya kitu, mwandishi mzuri, kazi zangu kama unavyosikia. Kwa hiyo bado nahitaji support kubwa katika management. Ni mabrother tu ambao wako pembeni wananisupport kuendesha muziki wangu mpaka nafikia hapa.
Changamoto gani ambayo ushawahi kukutana nayo? Sema da, hii hata nje kwa nani yani lazima sitoweza kuisahau yani changamoto ipi ambayo ulikutana nayo yani kwa sema hii sasa konki. Kweli nimekutana na changamoto.
Katika muziki.
Yeah.
Katika music bana, changamoto ni nyingi sana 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 sana, kwa sababu kitu kikubwa mno na kigumu sana kipindi unaanza game, unakutana na watu mbalimbali. Na wengi wanakutia moyo na wengine wapo kwa niaba ya kukufelisha. Kwa hiyo ili uweze kufika mbali, kutimiza malengo yako, ni lazima usimame kwenye msimamo wako. Mfano unaweza ukafanya labda upo mtaani tuna washikaji, kabla bado kipindi sijaingia studio, niko tuna washikaji tuna mtaani. Unaweza labda ukakaa na washikaji zako ukawapa labda laza, kuna wale wanakusupport na wengine wana, lakini nashukuru Mungu kuna baadhi ya watu walishasema mimi siwezi kuingia hata studio na siwezi kufanya kazi ya aina yoyote na siwezi kufanya kazi na msanii wa aina yoyote. Wapo wengi sana wanazengo.
Wanazengo.
Lakini sana namshukuru Mungu nimefanya kazi na msanii mkubwa, nimefanya kazi na kazi zipo nyingi na wasanii wakubwa nimefanya, na hizo zingine zinaenda na nimepokelewa vizuri, nafanya vizuri, napiga show. Kwa hiyo ninachoshauri tu kwamba unapoamua kufanya jambo lako usipende sana kusikiliza watu wa pembeni, kwa sababu wengine wapo kwa niaba ya kukuharibia au kukudidimiza. Yeah.
Okay, msanii gani ambayo wa Bongo Flava sasa ambao ukifanya naye ngoma unasema da itakuwa unyama sana?
Da, hilo swali zuri sana sana, kwa sababu katika mziki wangu mimi naimba mziki wa aina mbili. Naimba Bongo Flava, naimba na Singeli Raza. Lakini ni katika Singeli uwaga nikiandika kama nahitaji kumshirikisha msanii, uwaga napenda kumshirikisha msanii wa Bongo Flava. Awe anaimba kawaida au ni awe ana rap. Ni kitu
Kama nani? Odong tayari ana rap, tunaona ushamtia pale nyavuni huwezi kumtoa. Sasa kwa wao wanaoimba.
kwa wao wanaimba.
Yeah.
Hapa kwa wasanii ambao wanaimba kwa sasa hivi nimempangilia ambao ningependa labda ningefurahi au ningeenjoy nifanye kazi na Juma Jux.
Hey, Jux.
Yeah.
Hey, itakuwa unyama sana jamaa hajawahi kufanya hiyo mambo.
Hajawahi kufanya na nimempoint kutokana na muziki wake anaofanya, na labda kama nikipata nafasi ya kukutana naye nikaongea naye, nitaamua kufanya kitu kikubwa sana, kwa sababu ili kionekane cha tofauti, kwa sababu ni mtu ambaye namkubali sana katika tamthilia ya muziki anaofanya kama brother, na natamani vile vile kufanya naye kazi leo kesho, ila nafasi tu ndo zinakosekana.
Akiwa umesikia Diamond huko, akina Baba Levo anaeleza mambo kibao bwana, oh Diamond kashaeka gunia tatu kwa ajili ya kufanya music. Au mtatoboa kweli vijana mmekuja sasa hivi jamani.
Haya mengine ni maneno tu ndugu yangu katika Tanzania.
Baba Levo ujue.
Baba Levo siku zote ni mtu ambaye muongeaji sana, kwa hiyo si kila kitu ambacho naongea cha kukiwekea manani. Maneno mengi lakini ukweli ni mchache.
Ah, sasa Mwijaku sasa hivi naye kauli Konde Gang, lakini kauli kilazima. Yaani hajakubaliwa lakini da bwana mimi hakubali akatae bwana Harmonize. Mimi ni Konde Gang. Unaona zungumziaje?
Ile bwana ni chimbuko moja na Baba Levo. Wale watu wawili ambao hawana utofauti hata kidogo. Yaani kwa hata kwa kase mmoja hata tantalia zao zinafanana.
Hawatofautiani. Wanaposi ugali au sio?
Yeah, ndo maisha yao, bila kuongea wale hapati kula mzee. Kwa hiyo hapa duniani kila mtu Mungu kamuumba kwa karama yake, na kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Mwingine akiongea maneno mawili anapata ugali, mwingine akitembea tembea tu anapata ugali, mwingine kwa kila mtu ana mishemishe zake. Wengine sio kama hivi tumeforce mpaka tumeforce mazingira ya kutengeneza mazingira ya kupata jina mpaka leo tumesimama kwenye njia tunapata ugali. Maana tulikotokea kwa tulisota ndugu yangu, sometimes msosi tunatembea kwenda studio kwa miguu, tunalala studio, tunang'atwa na mbu. Nafasi ya kurekodi bado tunakosa. Sasa hivi tunapata nafasi ya kwenda vizuri studio, tunaenda kwa usafiri, tunarudi kwa usafiri, tunarekodi vizuri, tunalala pazuri, tunakula vizuri kama unavyoona. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu. Tumetoka mbali baba aisee. Tumetoka mbali sana.
Wewe unaambiwa mawe ni mengi, hustling ni ngumu yani, mna hustle kabisa unaona.
Yaani mikazo ndio kichwa cha habari. Lakini ningesema nilegeze na purukushani zilizokutana nazo katika mtaa ambao naishi bado maskani naoishi na wanangu. Kwa nishafeli muda mrefu, tamani ningeshakata muda. Maana wengine walikuwa wanakuambia, yaani ndugu yangu kuna swala la muziki ni bora tu uchukue jembe ukalime lami.
Hivi nataka nikuulize kitu kimoja. Samahani kwa kukatisha. Katika wewe uimbaji wako unaamini sana katika kuelimisha au unaamini katika kuburudisha zaidi?
Mimi bwana siku zote hata kusikiza nyimbo zangu zote ambazo nimeziandika, nyimbo zangu zote huwa zinaelimisha.
Yaani umebase sana kwenye kuelimisha.
Sababu ni muziki ambao unaishi na muziki ambao umetoka tangu na tangu mpaka leo unafanya vizuri. Ukiangalia hata muziki ambao sasa hivi wasanii wengi wanafanya muziki wa aina nyingi, wengine wanaimba ili mradi, Lakini asilimia kubwa nyimbo ambayo inaishi ni ile ambayo inaelimisha. Na ndio kitu ambacho mimi nimekibuzi mpaka kesho naendelea kukifanya. Nimesimama kwenye msimamo wangu. Siwezi kuimba nyimbo ili mradi nyimbo tu niwafurahishe watu, tantalia kelele nyingi, lakini mimi naimba muziki ambao mtu atakisikiliza akikaa na familia yake, iwe baba, kaka, mwana, mtoto. Yani ana enjoy kwamba kuna kitu anakipata kupitia ngoma yangu mimi. Yani akisikiliza ngoma yangu ikiisha, basi pale kuna kitu anatoka nacho, yani kama yani mimi nimekuwa mwalimu wake.
Kwa upande wa Harmonize inaonekana kwamba amekuwa akifanya ngoma kwa ajili tu, yani anajiimbia sana yeye, maana sio akiachwa tu yani ndio hiyo hiyo anaondoka nayo. Mara akiachwa kwa sababu sasa hivi anakula kitu nini, anaondoka na hiyo hiyo. Wewe unaionaje?
Hiyo jamani brother yetu, lakini sasa naona ngoma zake zote anafanya anamwimbia Kajala.
Kajala kashaondoka.
Sijajua ndo anampa ugali, sijajua.
Sasa alikuwa meneja yake, sasa hivi sijui imekuwaje, sijajua, lakini maana inasemekana kwamba wameachana tu kimahusiano, sasa sijajua kwenye kazi meneja yake yule.
Lakini anaimba halisia, vitu halisia kwa sababu yupo katika mahusiano na mapenzi asilimia kubwa yanawatesa watu. Ngoma zake zinaiti kwa sababu ni vitu ambavyo vinawagusa watu pia. Kila siku matatizo yanatokea tunaona, na vitu anaimba vinawagusa watu. Unyama mwingi ndugu yangu, unyama mwingi.
Okay, cha mwisho sasa unawaambiaje watu wa Nia TV wanaokutazama hivi sasa?
Kwa sasa hivi ninachoomba Watanzania wote ambao wananitazama sasa, nimeachia kazi yangu mpya inaitwa Ungesema audio na video. YouTube inapatikana kwa jina la Cubase Fire. Akiingia pale kazi zangu zote anazipata. Asisahau kusubscribe channel yangu, mambo yatakuwa unyama, wanisupport ndugu yao kwa hapa nilipofikia niweze kufika juu zaidi.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Bwana, huyo ndio alikuwa Cubase Fire, sio bwana, ni msanii wa Singeli na ndo anakuja kwa kasi kwa sasa hivi. Kwa hiyo ametaja platform zake kama hivyo, mwende mkamsupport, mview ngoma, mdownload na vitu kama hivyo, tu enjoy muziki mzuri. Au sio bwana? Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine, Kibampani, Nia TV imeitika. Yep.